Januari 17 ni kumbukumbu ya Antoni wa Misri, mmonaki maarufu na mtakatifu wa kanisa la Mashariki na Magharibi. Alichukua maamuzi ya kuachana na mali na dunia ya kimwili ili kuishi maisha ya unyenyekevu na kujitolea kwa Mungu. Aliishi maisha ya maombi, tafakari, akijitenga na watu kwa miaka mingi ili kuweza kuzingatia maisha ya kiroho. Alianzisha mfumo wa wamonaki wa maisha ya kujitenga na kujitolea kwa Mungu. Aliweza kushinda majaribu ya kiroho na tamaa za kimwili. Alikuwa na uhusiano wa kiroho na watu wengi, akiwemo Mtakatifu Athanasius ambaye aliandika maisha yake na kumtaja kama mfano wa utakatifu. Ana heshima kubwa kwa umaarufu wake katika Ukristo na anahusishwa na upendo kwa Mungu, nguvu ya kiroho na uthabiti katika imani.